COY MZUNGU atawaua na njaa wachekeshaji wake ni maneno ya Baba Levo, ambapo Baba Levo anasema COY MZUNGU hana uwezo wa kuwalipa wachekeshaji wake, atawaua na njaa. Yeye juzi kanunua Range Rover, lakini TX Dula anamiliki Subaru, alisema Baba Levo. Kwa mjibu wa Baba Levo, anasema hawa ni watu wake COY na hakuna haja ya kuonekana kama wanataka kushindana na COY. Hawa wachekeshaji wanafanya biashara, yani kupata riziki kupitia talenti zao walizonazo. COY anafanya biashara kupitia riziki ambazo wasanii anawapandisha wanapata hela. Kwa hiyo huwezi kusema eti kwa sababu hawa wachekeshaji wanachekesha kwenye jukwaa la COY basi usiwape biashara nyingine. COY atawaua na njaa hawa. COY hawezi kuwalipa, atawaua, kwamba wasipo perform kwenye jukwaa lolote atawamaliza bosi wao. Mkurugenzi huyo wa Seven Media Baba Levo amedai kuwa COY MZUNGU hana uwezo kushindana na yeye, awaache vijana watafute riziki kupitia Wana Edition itakayofanyika Disemba 20 mwaka huu, ambapo aliweza kuwatangaza wachekeshaji hao ambao mara nyingi waliweza kuibuliwa na COY MZUNGU, lakini pia wanapanda kwenye jukwaa la COY MZUNGU linalojulikana kama Cheka Tu. Lakini Baba Levo naye kwa siku za hivi karibuni amekuwa akijihusisha na masuala ya uchekeshaji kama hayo, aliweza kufunguka Baba Levo.